Zuena. Mheshimiwa Venant Daudi Protas atafuatiwa na Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, Mheshimiwa Anatropia ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi kuwa mmoja wa wachangiaji katika wizara hii ya kilimo. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja, na pili niipongeze serikali na nimpongeze waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuwatetea wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajielekeza katika mambo manne. Jambo la kwanza, pongezi, nimeshawapongeza serikali na wizara. Jambo la pili, nitajielekeza maombi matatu. Jambo la tatu nitajielekeza kwenye ushauri, na jambo la nne sitofahamu ambayo inayoendelea kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza nimuombe Mheshimiwa Waziri. Nimeona bajeti ya mwaka jana uliandika skimu za umwagiliaji, ni kushukuru kwangu uliniletea bwawa la bilioni 6 kata ya Goweko, lakini mpaka sasa hivi nikupe taarifa liko 15% na wanatakiwa kukabidhi mwezi wa 9. Kwa hiyo nikuombe ulisukume ili bwawa liweze kukamilika kwa wakati na upembuzi yakinifu wa mashamba uweze kufanyika ili sasa kwenye msimu huu tuweze kuanza kuzalisha kupitia bwawa letu la Goweko. Lakini nilikuwa naona mwaka jana uliniwekea skimu ya umwagiliaji ya Mwamabondo na mwaka huu umenirudishia Mwamabondo Loya. Na iomba hii skimu sasa hemu itengee fedha iende ikajengwe, wananchi wa Loya wananiuliza kila siku. Lakini vile vile sambamba na hilo nimeona hapa mpango wa kuchimba mabwawa mapya. Wilaya ya Uyui tuna majimbo mawili. Liko huko mpango wa kuchimba bwawa kule Majengo, Tabora Kaskazini. Nikuombe wataalamu wako wa umwagiliaji waende kata ya Igalula kule waonane na Mheshimiwa Diwani Hussein Simba, basi kuna sehemu nzuri ambayo wanaweza kuchimba bwawa likaleta tija kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu wakulima wengi sasa hivi wanategemea mbolea. Palikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mbolea hasa katika vituo vya upatikanaji wa mbolea. Mtu wa kutoka Makoesengi, Mmale, Lutende, Mamabondo kwenda kuifuata kilomita 200 mbolea ilikuwa ni hadha kubwa sana, na ilitakiwa serikali itoe kauli kwenye hili. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ulikuwa na nia thabiti, lakini kuna watu ambao walikuwa wanakukwamisha. Mimi niiombe serikali mwaka huu chukua fedha zako zote za mbolea ya ruzuku kae nazo, ili sasa wewe udili na wale wanaosupply. Isiwe kigezo fedha sio imefanyaje. Mimi niiombe serikali ikupe fedha zote za mbolea ya ruzuku, kwa sababu mwaka huu umewacheleweshea wakulima na mmesababisha upatikanaji mdogo wa mazao. Kwa hiyo niiombe serikali niweze kusaidia hilo. Lakini jambo la tatu, hebu tusaidieni Wizara ya Kilimo, toeni maelekezo kwa wanunuzi wanawanyonya wakulima. Wakulima wanunuliwa na vipimo visivyokuwa sahihi. Sasa serikali itoe maelekezo, vipimo vile vya aina moja, sana sana tuende kwenye kilo ili kuweza kuwasaidia. Sasa imekuwa kuna ngosha, kuna lumbesa, imekuwa vurugu mechi huko. Mtu anakwenda kununua hapa hapo, ukimwambia akuuzie kwa kutumia hicho hicho anakataa. Sasa kwa nini wakulima wetu waendelee kuibiwa? Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu kata ya Tula kijiji cha Kalangasi waliunda mpango wa kuweka block farm. Na katika mpango wako sijaiona block farm ya mkoa mzima, haujatenga sehemu yoyote ya mashamba makubwa. Lakini baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Uyui lilipitisha azimio la kujenga block farm ya ekari zaidi ya 11,000. Na wewe ulikuwa naibu waziri, ulikuja pale ukatoa maelekezo ile block farm, ukaungana na wananchi wa Kalangasi, ukaungana na baraza la madiwani, na ukatoa maelekezo ya kwamba block farm lazima ianze hapa, na ukaniahidi utaniletea trekta. Najua mimi ahadi ukiniletea kwangu lazima nikudai. Naomba trekta lile nilipeleke kule haraka ili sasa wananchi wakaendelee kufanya kazi. Lakini mimi cha ajabu na kushangaza, na wananchi wanashangaa hapa, ndio maana nakwambia sitofahamu naiona hapa. Sasa kama waziri unatoa maelekezo, alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa anakwenda tena anasema mimi sasa kutokana na salfa inayotumika kwenye korosho sio nzuri, sio nini, naombeni mlime alizeti. Ikatoka tena maelekezo mengine ya alizeti. Alafu sasa baadaye tena akaja mheshimiwa waziri wa mazingira tena akasema kutokana na kutunza mazingira naomba tena tuweke mizinga ya asali. Hao wote wateule wa rais. Kauli tatu hata hazieleweki. Wa kwanza block farm, wa pili kulima alizeti, wa tatu mazingira weka mizinga. Sasa mimi niombe Mheshimiwa Waziri, wewe ndio ulikuwa ni bosi, kwa sababu mkuu wa mkoa sidhani kama yuko juu ya waziri. Kama kauli yako ulisema block farm ni korosho, Na baraza madiwani ikasema block farm ni korosho, na kijiji kikasema block farm ni korosho. Sasa sisi kama wananchi, naomba kabla ya bunge hili hatujalimaliza, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora na ofisi ya mazingira, waziri wa mazingira, mkae mtoe direction nini kifanyike kuliko mkae kimya. Na msipofanya hivyo mpaka tunamaliza bunge, mimi nikimaliza bunge nitawaomba wananchi wangu wa kata ya Tula, kijiji cha Kalangasi, tukusanyike tarehe nitakayoisema, tutavamia lile shamba, tutafyeka, utakuta kule, na tunakuomba korosho tuletee, na sisi tutakuwa tayari tuweze kwenda kupanda korosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naiomba sana serikali kwenye hili sina mchezo, kwa sababu kama tulipanga na nyewe wizara mkakubaliana, haiwezekani sasa ikawa kuna danadana. Sasa hivi imebaki haieleweki. Mlisema tulime alizeti, mzee NBS kaenda kulima pale heka 80 kapata gunia 3. Hiyo ardhi inahitaji korosho, mzee lete korosho tumalize kazi, kwa sababu wananchi wanahitaji korosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na mambo hayo tu matatu, nikuunge mkono kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Bwawa la Goweko naomba uliwekee msisitizo ili liweze kufanya kazi kwa msimu huu ambao tunaoendelea nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante.
Asante sana.